Sasa ni nini umuhimu wa kongamano na mkutano mkuu tunaenda kuufanya? Umuhimu wa mkutano huu ni kukutanisha wanachama wote wa taaluma ya maendeleo ya jamii ili kupeana mbinu mbalimbali na mikakati ambayo itatuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ufasaha zaidi. Lakini pia tunajua huko duniani kuna changamoto nyingi zinazoibuka kila siku katika utendaji wetu wa shughuli zetu. Sasa tutabadilishana uzoefu ili tuweze kutatua au kupata mbinu mpya za kutatua changamoto zinazojitokeza. Tunasema emerging issues. Lakini lengo kuu la mkutano wetu ni kuboresha utendaji wa kazi za wataalamu wa maendeleo ya jamii na kufikia maendeleo endelevu. Maendeleo endelevu tunazungumza maendeleo ambayo yanazingatia sana au yanajumuisha watu, lakini pia na mazingira. Kama tunavyojua maendeleo tunazungumzia nyanja zote za maisha, lakini tunasema maendeleo ambayo yanazingatia sana maendeleo ya watu, lakini pia kusahau pia masuala ya uhifadhi wa mazingira. Kazi za kubadilisha fikra huwa hazionekani haraka kama ambavyo mhandisi wa ujenzi atajenga daraja. Mhandisi wa ujenzi anaweza kuletewa fedha na serikali, kajenga jengo likatokea, na amepewa fedha, si ndio? Lakini mtu anayedili na mabadiliko ya fikra anafanya, lakini yale matokeo tu ndo yataonekana. Kwa mfano, unapokwenda kuzungumza na mtu kuacha vitendo vya ukatili, au unapozungumza na wananchi kuhusu kufanya kazi kwa pamoja katika vikundi, sizungumzii mikopo ya nani, sizungumzii mikopo ile ambayo watu wanadhani ndio kazi yetu tu. Kubadili fikra za kufanya kazi kwa kujitegemea kama ambavyo theme yetu inasema, tutaona tu matokeo field. Kwa mfano, niwape mfano. Tunavyo vikundi ambavyo vya vikoba, vikundi vya Isa, vikundi vya VSL. Havikopeshwi na mtu. Unakwenda from the scratch, unazungumza na wananchi, unawaelimisha kufanya kazi kwa kujitegemea, wanaanza kujiwekea akiba kidogo kidogo, then wanaanza kuzalisha fedha. Nyewe waandishi wa habari ni mashahidi. All over the country vikundi hivyo vipo. Hivyo vikundi ni kazi ya afisa maendeleo ya jamii. Pamoja na kwamba nimesema tuna changamoto ya upungufu wa watumishi katika sekta ya umma, lakini kwa mfano kuna wilaya unakuta ina maafisa maendeleo watatu tu, lakini na kata pengine 30 na vijiji zaidi ya 100. Lakini wako watu watatu. Lakini unakuta ametengeneza zaidi ya vikundi 100, vikundi 500, viko huko, wananchi wanafanya shughuli zao za saving na wanapata miradi, wanaanzisha miradi katika ngazi za familia. Kwa hiyo hayo ni matokeo makubwa sana. Lakini hawa wa maafisa maendeleo ya jamii ndio wanaosimamia kamati za kuzuia ukatili kwa wanawake na watoto. Hao maafisa maendeleo ya jamii ambazo zinafanya kazi vizuri sana katika nchi nzima. Zinafanya kazi kwa kushirikiana na dawati la polisi, kwa kushirikiana na waganga, kwa sababu ndo kesi zinakwenda kule, kwa kushirikiana na viongozi wa dini na kadhalika. Lakini hawa wa maafisa maendeleo ya jamii ndo wanaoratibu shughuli za kuwezesha wananchi kiuchumi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Ni maafisa maendeleo ya jamii all over the country ndo wanafanya hizo kazi. Hawa wa maafisa maendeleo ya jamii ndo wanaosimamia shughuli za watoto kuhakikisha kwamba wale watoto ambao hawako shuleni au watoto wadogo wapewe elimu ya lishe na wamama wale waelimishwe ili waweze kulea watoto wao vizuri. Hawa wa maafisa maendeleo ya jamii ndo wanaoratibu mashirika yasiyo ya kiserikali, NGOs zote, ambazo NGO zote ntani kwa kusimamiwa na maafisa maendeleo ya jamii, zile rasilimali wanazozipata ziweze kurudi kwa jamii. Ni hawa wa maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo unakuta kazi ya maafisa maendeleo ya jamii hawapewi fedha tangible, lakini wao wanatengeneza na zinatokea.
Sasa kwa mtu asiye karibu nao hawezi kujua. Na kwa sababu hiyo sasa ndo maana tunawakaribisha waandishi wa habari muwaambie umma kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwasaidia huko katika level ya jamii. Ukiachilia ile shughuli sasa ya utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambazo ni billions of money ziko mikononi mwa wananchi. Kwa hiyo shughuli zote za kuwezesha wananchi kiuchumi ziko mikononi mwa maafisa maendeleo. Nataka kukukumbusha tena, kuna shughuli maafisa maendeleo ya jamii wanazifanya, lakini kwa kushirikiana na idara nyingine. Kwa mfano, hizi hospitali unazoona zimejengwa, vituo vya afya, hospitali, maafisa maendeleo ya jamii ni wajumbe. Ni wajumbe. Kwa mfano, mimi wilayani kwangu mkurugenzi mwenyewe aliniachia ile kazi ya kuongoza kamati ambayo yeye ni mwenyekiti. Zinatokea. Vile vituo vya afya vikijengwa, anaonekana daktari, lakini ukweli ni kwamba aliye facilitate pia ni nani? Afisa maendeleo ya jamii. Tunapozungumza na ujenzi wa vyumba vya madarasa unaoendelea juzi kwa elimu kwa sekondari na shule za msingi, maafisa maendeleo ya jamii wamefanya kazi kubwa sana kuelimisha wananchi, wako kwenye zile kamati. Kwa hiyo sisi maafisa maendeleo ya jamii pia wanatumika kuwezesha sekta nyingine, japo yakifanyika wanaonekana intern ni mwalimu kafanya, ni daktari, lakini ukweli ni kwamba daktari yeye anafanya shughuli za utaalamu, shughuli za kuhamasisha wananchi sio za kwake, japo ile sekta haifall moja kwa moja kwa maendeleo ya jamii.
Miongozo mbalimbali ya chama, mojawapo ya mwongozo wa msingi kabisa ambao tumeutengeneza tunaita maadili, miiko na viwango vya wataalamu wa maendeleo ya jamii, jambo ambalo hapo mwanzoni halikuwepo. Ni kweli hatukatai, inawezekana kweli kuna mapungufu ya wataalamu mmoja mmoja, lakini sio wote. Kwa hiyo tunashukuru kwa fursa, kwa changamoto ambayo alitupatia Mheshimiwa Spika kwamba kuna changamoto wale mabwana, inaonekana kuna baadhi yetu hawafanyi kazi vizuri kule kwenye field. Tumechukua kama fursa na tunaomba sisi kama academicians huwa hatujibu mpaka tufanye utafiti. Kwa tunategemea kufanya tunachukua kama fursa kufanya utafiti. Tumechukua kama fursa ya kufanya utafiti na tutaijibu hiyo baada ya kufanya utafiti. Inawezekana ikawa ni kweli, inawezekana ikawa labda haipo hivyo kiasi hicho. Kwa hiyo mazingira yapo hivyo. Ya, kubwa zaidi tumetengeneza tayari maadili, miiko na viwango vya wataalamu wa maendeleo ya jamii. Tayari huu mwongozo bado upo kwenye rasimu. Nadhani tutashirikisha wadau wengi ikiwemo serikali ili angalau mwisho wa siku tuanze kuitumia rasmi. Yule ambaye atakuwa kidogo viwango vyake havitimii, tutakuwa tunamuondoa kwenye field.
Labda jingine niongezee tu kwamba kama alivyouliza pale swali, sisi sekta ya maendeleo ya jamii tunaita sekta mtambuka. Mtu ambaye labda anaweza kutafsiri mtambuka ndo anaweza kuona upana wa hii sekta. Sekta hii inakata cross kwenye sekta zote. Hakuna mtu wa afya atasimama akasema mafanikio bila kumtaja afisa maendeleo ya jamii, kwa sababu mtu wa sekta atakuwa anashughulika tiba. Lakini ukiongelea swala la watu, mwitikio wa watu kuhudhuria hospitali, kuja watoto, kuleta watoto chanjo, mambo magonjwa ya mlipuko, anayefanya hiyo kazi ni afisa maendeleo ya jamii, ndo anafanya hawa watu waweze kutekeleza sera za afya. Lakini pia na elimu vile vile. Ukija kwenye swala ya maji, mazingira, sekta zote afisa maendeleo ya jamii ameweka mkono. Kwa hiyo unaweza ukamuona anavyofanya kazi kwa upana, ila mtu ambaye haelewi kwa sababu anatamani amuone afisa maendeleo ya jamii anafanya kazi kama injinia ambavyo amejenga jengo akakabidhi, huyo atakuwa kila siku anabeza. Lakini ndo tuna maana ya kuanzisha chama chetu ili tuendelee kujitangaza, ili watu wote waweze kutuelewa sisi tunafanya nini, kazi zetu ni zipi. Lakini pia hatukatai, unajua sisi ni binadamu. Katika sekta lazima kuna wale ambao wamelala, yani hawatekelezi majukumu yao kama sekta zilivyo nyingine. Kwa hiyo kazi ya chama ni kuhakikisha kwamba sasa watu wote wanaweza kutimiza majukumu yao na kufanya kazi kulingana na miongozo na taratibu na kanuni zinavyoelekeza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.